Asifiwe. Hope City jamani, sijui tunamsifu Yesu wa jinsi gani. Mimi na wewe tuko hapa kwa sababu ya neema na rehema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe na uhai zaidi. Siku ya leo tunakwenda kwenye somo jipya. Huu utakuwa ni mwezi wa kimamlaka na utawala. Mwezi wa tano ni mwezi wa mamlaka na utawala. Tunaingia kwenye somo la kutembea katika mamlaka ya kimungu. Mwambie mwenzako tutatembea katika mamlaka ya kimungu. Andiko ambalo litajirudia mara nyingi zaidi, lakini ni la kutupa mwelekeo. Mwanzo tumelisoma sana, mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Neno la Mungu kwa Kiingereza limeweka let them have dominion, subdue and have dominion. Kiswahili nikilisoma lote inasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Sisi tunataka tushike pale na kuimiliki mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kiingereza imeweka vizuri, inasema let them. Ni kama na sio ni kama, neno la Mungu linasema ninawaruhusu, ninawapa kibali mkatawale. Ninawapa kibali mkatawale. Na sio tu kutawala, anasema mkamiliki. Nao nilisema tena neno kumiliki, subdue, kidogo kwenye Kiswahili maana yake imefichwa, lakini kumiliki, kusubdue maana yake ni kumweka adui chini ya miguu yako. Kwa tunapoendelea nataka upate maana ya kumiliki ni kumweka adui chini ya miguu yako. No, Mungu anafanya vitu viwili anaposema waruhusu au nina waruhusu wakatawale. Kumbuka Mungu ndo ameumba dunia kwa maana ya sayari tuliyoko, lakini ulimwengu kwa maana ya kila kilichoko katika sayari nyingine zote hata tusizozifahamu. Lakini Mungu hakusema nitaitawala dunia. Mungu anasema wewe ukaitawale dunia. Zaburi 115:16 neno la Mungu linasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Bali nchi amewapa watu gani? Bali nchi amewapa watu gani? Kiingereza nasema he has given to the children of men. Kwa maana nyingine, sisi hatujaribu kuwa watawala. Utawala uliumbiwa ndani yetu. Hatujaribu kutawala, yani sio kitu ambacho tunajaribu kukifanya. Utawala uliumbwa ndani yetu. Tunafahamu kabisa Adamu alipoteza utawala kwa kukaidi amri ya Mungu, yeye pamoja na mke wake walipokula tunda. Lakini Yesu anakuja, anatufia. Na Yesu hakufa kwa sababu yeye alikuwa akihitaji utawala. Utawala tayari yeye anao. Alikuwa amekuja kuturejeshea sisi utawala, na Yesu alipokuja sasa tunapewa utawala wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo tunakwenda kwenye andiko letu la leo la kitabu cha Wakorinto mlango wa 10, Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Neno la Mungu linasemaje? Linasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Hiyo sehemu ya mwisho nasema and take every thought captive to obey Christ. Paulo aongei kutembea katika mwili kwa maana ya dhambi, anaongelea utendaji wa mwanadamu. Anasema ingawa tunaenenda au tunatenda kwa maana ya operations katika mwili, maana yake ni kwamba vyote tuvifanyavyo katika mwili au vyote vinavyotutokea katika mwili, operations kwa maana ya kazi zetu, kwa maana ya vitu tunavyotakiwa kufanya kutokana na vipato vyetu, tunatakiwa kulipa madeni yetu ya makazi, tunaita nini, rent, pango, si ndio? Wengine tunatakiwa kulipa hospital bills, wengine tunatakiwa kulipa madeni ya kibenki, wengine ni mioyo inatakiwa kutibiwa. Yaani anasema vyote unavyopitia katika mwili, hivyo vyote maana yake tiba yake ipo katika silaha ambazo hazishikiki. Maumivu yote ambayo tunapitia katika mwili, upinzani wote ambao tunapitia katika mwili, ingawa ule upinzani tunapambana nao kwa maana ya kuuona kama ni vitu ambavyo vinaumiza miili yetu au mioyo yetu au fahamu zetu zimezidiwa na mawazo, Paulo anasema tiba yake haiko katika mwili. Anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Na kwenye context ya scripture, Paulo alikuwa akimwambia huduma yako haitishi. Kuna watu walikuwa wanamwambia Paulo, huduma yako mbona haina miujiza? Yaani wewe mbona so haujakaa kibabe kwenye huduma yako? Kwa hiyo alikuwa na dispute alichokuwa anakifanya Paulo. Ndio akawa anawaandikia sasa. Akasema mnachokiona katika mwili, mnavyoviona ninavifanya, sipambani kama mnavyotaka nipambane. Sitabishana na nyinyi kwa jinsi ya mwili. Anaanza sasa kudescribe, anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, si za kushikika, si za kuonekana. Alafu anasema zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Hata kuangusha ngome. Vita vya rohoni havionekani, lakini athari zake huonekana wazi. Yaani maanake unaposhambuliwa kiroho, athari za kushambuliwa kiroho hazionekani katika mwili, zinaonekana. Athari za kushambuliwa kiroho zinaonekana katika mwili, ila yale mashambulizi yanapokujia hauyaoni. Now, nataka nikupeleke kwenye sehemu ambayo leo Mungu anatupeleka asubuhi ya leo. Waefeso 6 anaconfirm huyo huyo Paulo, mstari wa 12 anasema maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme. Sasa anaelezea watu gani ambao tunapambana nao. Alikuwa anazungumzia silaha kwenye Wakorinto, hapa anazungumzia ni nani. Anasema ni falme na mamlaka, na sisi tunasema ni mwezi wa mamlaka na utawala, si ndio? Anasema falme na mamlaka juu ya wakuu wa giza. Hawa si wakuu wa sisi hapa duniani, wakuu katika ulimwengu wa roho. Alafu anasema juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tafsiri nyingine anasema unseen powers. Katika psychology, katika science, katika biology kuna kitu kinaitwa neuroplasticity. Neuroplasticity ni uwezo wa ubongo kutengeneza mawazo kutokana na unachokiwaza, kutengeneza mawazo mapya. Ni uwezo wa ubongo wako kutengeneza mawazo mapya na yale mawazo kuwa uhalisia mpya kutokana na mfululizo wa unachokiwaza mara kwa mara. Twende taratibu. Ndio maana unapata neno hapo plasticity, hilo ni kama plastic, ni kitu ambacho kinaweza kikaumbwa, kikatengenezwa, kikabadilishwa. Kwa hiyo wanasema ubongo wa mwanadamu una uwezo wa kutengeneza uhalisia mpya kutokana na pattern au mfululizo wa mawazo yako.
Kwa hiyo maana yake unakuta unapatana na uhalisia mpya, si kwa sababu uhalisia ni kweli, ni kwa sababu uhalisia umekuwa formed na mawazo ambayo umekuwa ukiyawaza kwa mfululizo. Na hiyo term inakuja neuroplasticity. Kwa hiyo tayari unakuta ubongo umekuwa set in certain way, na ndio maana utakuta watu wengine wanakuambia mimi ndivyo nilivyo, alafu tunachanganya tunasema kwamba hii ni personality yangu au hii ni haiba ya kwangu, lakini mara nyingi hiyo ni character. Character na personality ni vitu viwili tofauti. Personality ni kitu ambacho huwezi kubadilisha. Hicho ni kwenye DNA, ndo kiko, yani kiko pale. Wewe ni mkimya mbele za watu, huwezi kusimama, hiyo ni personality. Wewe ni mtu wa kupenda watu. Kama mimi nikiambiwa niende kwenye sherehe, tolerance ya kukaa kwenye sherehe ni fupi sana, ni fupi sana. Nitakaa kidogo alafu nitakuwa bored alafu nitaondoka. Kuna watu wengine pale watakaa mpaka mwisho, wataongea na kila mtu, watasalimia kila mtu. Hiyo ni personality. Hasira, uongo, vingine vyote tunavyovijua, vyote vyote ambavyo kila mtu anavyo, kila mtu ana struggle yake. Hivyo ni habit. Now, shetani anachokifanya kupitia mawazo ni kukukona kwenye sehemu ambayo utawaza kitu kimoja kwa muda mrefu. Na unapokiwaza kile kitu kwa muda mrefu, kuna uhalisia mpya unakuwa umetengenezwa kwenye ufahamu wako, na ndio hapo tunaita hiyo ni neuroplasticity. Na hiyo neuroplasticity inazaa kitu predictable behavior, tabia inayotabirika. Tabia inayotabirika ni kitu ambacho wanasema kinatabiri future yako. Yaani maanake ni kwa sababu nimewaza mawazo fulani kwa muda mrefu sana, ubongo wako sasa unakutabiria kesho utafanya nini. Kwa hiyo mwanangu, kama kesho nilikuwa nimeamka na hasira na Priska, naamka nayo kesho, kwa sababu nilishaweka akilini, mwanangu wewe sikukubali, yaani wewe ulichonifanyia mwanangu utaniona. Kwa hiyo kesho nikiamka naamka na wewe, sio kwa sababu yako. Predictable behavior imetokana na nini? Formulation of kitu ambacho nilikuwa nakiwaza so many times for so long. Wanasayansi wanatuambia ubongo wa mtu, kabla sienda kwenye ubongo wa mtu, simu tunayojua kubwa kabisa ina 1 terabyte. Hizo ni gigabyte 1000, si ndio? Gigabyte ngapi? 1000. Ubongo wako na ubongo wangu wanasema umebeba 2.5 million gigabytes. Kama ulikuwa hujui, naona mtu mwingine anataka kulinganisha iPhone yake na kichwa chake. Unataka kuzipanga ulinganishe. Ah, mchungaji mbona? Unaweza ukaangalia uone 2.5 million gigabytes kwenye ubongo wako. Now imagine tunapokubali kupanga yale mafaili siku ya kwanza, siku ya pili yale yale, siku ya tatu, siku ya nne yale yale, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili yale yale, mwaka wa nne, mwaka wa tano, that creates a new reality ambayo si reality ya kweli, ni reality iliyotengenezwa na formulation ya mawazo ya nani? Jamani, tunajifunza. Hiyo reality au huo uhalisia umetengenezwa na mawazo ya nani? Ngoja nirudie tena. Uhalisia huo mpya umetengenezwa na mawazo ya nani? Uhalisia huo mpya umetengenezwa na mawazo ya nani? Watu wa Bwana, na mawazo ya kwangu, si ndio eh? Kwa mawazo yangu yanaweza yakatengeneza uhalisia mpya ambao si kweli. Tuko pamoja? Unaona kazi ya mwanadamu ilipo ya kujitegemea mwenyewe. Kwa hiyo unakuta tunatembea katika uhalisia ambao tumejitengenezea kwa kuwa na mawazo yale yale siku zote, na hayo mawazo yanatujengea uhalisia mwingine ambao hauendani na neno la Mungu. Na ndio maana Paulo anasema tukiangusha mawazo, alafu anasema na fikra zipate kumtii Kristo. Ili umiliki na kutawala na utembee katika utawala wa kimungu, jambo la kwanza inabidi ufanye ni kudili na zile pattern ambazo ulizitengeneza na uliziachia katika ufahamu wako. Now, Kuna wakati tunapitia vitu ambavyo hatukuvisababisha sisi. Yaani kuna wakati unakuta pattern katika mawazo yetu yalitokana au vilitokana na kule tulipotoka. Mchungaji, unaongea kitu gani? Ukisoma Mambo ya Nyakati mlango wa kwanza mstari wa 4, asamani, Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 9 mpaka wa 10, neno la Mungu linasema Yabesi aliheshimiwa kuliko ndugu zake. Mama yake alimuita Yabesi akisema, nilimzaa kwa huzuni. Mstari wa 10, Yabesi akamlilia Mungu kwa Israeli akisema, E Mungu, laiti ungenibariki kweli na kuipanua mipaka yangu. Mkono wako na uwe pamoja nami, uniepushe na uovu ili nisidhurike. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Naye Yabesi hayo aliyoyaomba. Napenda imeanza kusema hivi, Yabesi aliheshimiwa kuliko ndugu zake. Kiingereza nasema he was more honorable than his brothers. Alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake. Lakini neno la Mungu linasema huyu mtu pamoja na kwamba alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake, alikuwa mbeba huzuni. Kuwa na heshima kuliko ndugu zake, Biblia ikiweka hivyo wakati huo ilikuwa kwamba huyu mtu sio tu kwamba alikuwa na heshima, heshima wakati huo ilikuwa inaletwa na utajiri. Heshima ilikuwa inaletwa na utajiri, ilikuwa inaletwa na mali, ilikuwa inaletwa na influence. Kwa hiyo Yabesi alikuwa ni mtu mwenye mafanikio kuliko ndugu zake, lakini alikuwa amebeba huzuni. Yabesi kila alichokifanya katika mafanikio, moyo wake ulikuwa unamwaga huzuni. Kila alichokifanya kwa kuinfluence generation yake wakati huo, moyo wake ulikuwa umebeba huzuni. Yabesi anapambana na kitu ambacho tayari kuna pattern imetengenezwa na mama yake. Yeye hii pattern ambayo tunaizungumza kutoka kwenye kitabu cha Wakorinto haikutoka kwake. Neno la Mungu linasema mama yake alimuita Yabesi kwa sababu nilimzaa kwa uchungu. Kitu kimoja Yabesi anachokifanya, anaingia moja kwa moja na kumpelekea Mungu shida yake. Anasema Paulo, vita vyetu sio vya mwili. Kwa hiyo maana yake kuna wakati inabidi ufike ujue hichi kinachonitesa siwezi kukiondoa bila Mungu. Siwezi kukibomoa bila Mungu. Yabesi anaenda moja kwa moja kwa Mungu, anamwambia Mungu, sikiliza. La kwanza anamwambiaje? Anasema Yabesi akamlilia Mungu akasema, E Bwana, laiti ungenibariki na kuipanua mipaka yangu. Anataka kitu cha kwanza, anataka nini? Ongezeko. Baraka, ongezeko la eneo, tunaenda kwenye umiliki, si ndio? Na mamlaka na utawala. And then anasema mkono wako na uwe pamoja nami, yaani uwepo wako uende. Watu wangapi tunataka Mungu atubariki lakini hatumtaji uwepo wake? Aya, tunaomba kazi, tunaomba vyote tunavyoviomba, vyote vyote vyote, unaomba mke, unaomba mume, unaomba promotion, unaomba mshahara mkubwa, lakini kusema Mungu ninataka mkono wako uwe nami, nataka baraka yako. Not so much. Yabesi anasema nataka mkono wako juu yangu. Alafu angalia kitu kingine anachokisema kinachofuata. Akasema uniepushe na uovu ili nisidhurike. Tafsiri nyingine inasema ili nisisababishe maumivu. Yaani maana yake hichi kilicho ndani yangu ukiondoe. Anasema so that I may not cause pain. Kwa nini Yabesi anaomba haya maombi? Kwa sababu huwezi kupanuliwa himaya, huwezi kubarikiwa na Mungu na ukawa mmiliki wa vingi wakati umebeba maumivu. Unajua mara nyingi sana ni rahisi kufikiri kwamba kuna vitu nikivipata vitafunika vidonda nilivyo navyo. Nikipata mke itafunika shida yangu. Nikipata mme itafunika shida yangu. Nikipata kazi itafunika aibu yangu. Nikipata pesa, tunasema gani? Pata pesa mwanangu, pesa ndo kila kitu, si ndio?
Hatusemagi hivyo? Pata pesa ndio kila. Yabesi alikuwa na heshima kuliko ndugu zake, lakini alikuwa amebeba uchungu. Na sio tu uchungu, tafsiri nyingine anasema alikuwa anazalisha uchungu. It's a very dangerous place to be. Kama nina hizo pattern kwenye fahamu zangu na bado sijamuita Mungu katika maisha yangu, na bado sijamtaka Mungu abadilishe, aingilie situation yangu. Kwa sababu saa nyingine pia ni rahisi sana kuomba na kusema ninamwachia Mungu. Nimeomba mchungaji, sasa namwachia Mungu. Mawazo ni lazima uya replace. Mawazo ni lazima uwekee mbadala wake. Yaani uwezo ukasema Mungu ninaomba unisaidie mawazo yangu, afu mawazo unabaki. Imagine umekuwa unakiwaza kitu hicho kwa miaka 15. Imagine umekuwa unakiwaza kitu hicho kwa miaka 20. Imagine umekuwa unawaza kitu hicho kwa miaka 30. Hauwezi ukakitoa ghafla. Ni lazima uwe una mbadala. Kama yale mafaili yalivyokuwa yakiingizwa kwenye 2.5 million gigabytes, hivyo hivyo sasa inabidi tuanze kuingiza mafaili ya neno la Mungu. Inabidi tuanze kuongea ahadi za Mungu. Inabidi uanze kuwa mtu wa kumtafuta Mungu kwa maombi na kudhamiria kusema Mungu, kuna vitu vimejaza ufahamu wangu. Hivi unajua ufahamu wako ndo kila kitu. Kwa sababu uamuzi wako ndio driver of your life. Asubuhi nimesema hivi, usipokuwa makini utajikuta katika maisha yako alignment yako au niseme alliance yako ni ya watu ambao wako kama wewe. Unapata mme ambaye amebeba uchungu na wewe umebeba uchungu. Ila wote nyinyi ni watu wa heshima mlikotoka. Unaomba Mungu, Mungu anakutafutia mwanamke, unamwona mwanamke unasema, unamwona mwanamke mzuri balaa, yaani unasema asubuhi nimewambia wakaangalia chini kanisa. Ngoja nijaribu sasa hivi. Gidi, uko tayari? Unamwomba Mungu, unasema Mungu ninaomba mke. Umetoka ibadani pale unamsalimia dada mmoja, unamuona shape yake ya kibabe sana. Unakuja kwa mchungaji, mchungaji niombee, naamini yule dada nitaoana naye. Nakwambia umeangalia sawa sawa moyoni mwako, umehakikisha kwa kuambia mchungaji hivyo vingine Mungu atafanya. Umemwona yule dada alivyo, Mungu atafanya. Yaani haya mengine Mungu kisa alivyoumbwa. Au kaka anakuja, pesa iko vizuri sana. Yaani kwake sio shida, gari kwake sio shida, nyumba kwake sio shida, safari kwake sio shida. Yaani pesa is not an object tunasema. Anakuuliza umeomba vizuri, mchungaji tutajua tu mengi sasa ameokoka na sali HopeCity, shida iko wapi? Kumbe unaingia kwenye ndoa na mtu ambaye anazalisha uchungu kama wewe. Wewe unazalisha uchungu na yeye anazalisha uchungu. Pattern of thought haujadili nayo. Yale mafaili ambayo yanasababisha maumivu kwenye maisha yako haujadili nayo kuyaondoa. Na tunafikiri tu kwa sababu ameingia kanisani anasali hapa au anasali kanisa lingine au anasali, yeye itakuwa solved. Mungu atafanya, Mungu atafanya. No, Mungu anataka uchukue hatua. Kila sehemu ambapo Mungu alitokea kwa wanadamu na akawapigania, Mungu alidai hatua ya mwanadamu. Ili Yabezi abadilike au ili ule uchungu kwa Yabezi utoke, ilibidi Yabezi amlilie Mungu. Yaani Mungu hatafanya kitu kwako kama wewe hauchukui hatua. Kwa hiyo tunajifunza kwamba neno la Mungu linatudai kuchukua hatua. Paulo anasema katika kitabu cha Warumi 7:15, anasema kitu cha kushtua kidogo. Anasema maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalitenda. Unaona mawazo yetu yalivyo. Ninalo lipenda silifanyi. Si kwamba hataki kulifanya, ni kwamba mawazo yameshajenga uhalisia mwingine ambao uhalisia uko kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo alipokuwa anaongea kwamba tunakabidhi mawazo yetu, anaposema kwamba vita vyetu sio vya mwili, bali ni vya kiroho na silaha za kiroho. Anasema tukiyakabili mawazo na fikra, maana yake alikuwa anadili na program ya mawazo. Mawazo ndio kitu ambacho kinakufanya umekuja kanisani umependeza, Kwa sababu wakati unaangalia nguo zako ulikuwa unafikiria. Hakuna mtu alitoka tu akajichomeka kwenye nguo, hamna. Umecheki rangi ya kucha inaendaje na nguo, viatu vinaendaje na nguo, umejiangalia kwenye kioo, umefuta macho, umejiangalia mara ya pili, umetengeneza nywele upande huu, umerudisha upande huu. Wanaume sisi tumechana tu, tumeondoka. Tumeoga na kunukia vizuri. Wadada wana kazi kidogo. Lakini yote iko kwenye mawazo. Yaani una plani siku yako ahead of time, tunasema hivyo. Kuna wengine tumeweka kabisa nguo, tumeziweka pale, tushapasi toka Ijumaa. Tunajua tutavaa nguo gani. Hayo ni mawazo. Lakini tunachukulia mawazo katika vitu vidogo, sio katika vitu vikubwa. Vitu vikubwa ni kama tunataka to skip. Na ndio maana ni rahisi kujilebo mwenyewe kwamba hivi ndivyo nilivyo, na ni rahisi pia kuwalebo wengine kwamba yule ndivyo alivyo. Now imagine kama Yabezi alikuwa na marafiki zake, wakasema, Yabezi mwanangu, wewe ndio ulivyo, mtu wa uchungu. Nikuulize swali, hiyo statement ilikuwa ya kweli, si ndio? Lakini ule ulikuwa ni uhalisia ambao ulitengenezwa na mama yake, sivyo Yabezi alivyokuwa. Na ndio maana alivyoomba Mungu akafanya kitu cha tofauti. Na pointi mbili tu leo. Ya pili inasema vipingamizi katika mwili lazima vishambuliwe kiroho. Vipingamizi katika mwili lazima vishambuliwe katika roho. Mstari wa 5 anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwenye kile kitu ambacho wanaita neuroplasticity, na kwa Kiswahili chake, and then predictive behavior, kuna kitu wamekiita synaptic pruning. Synaptic pruning ni wanasema ubongo hulisha mawazo unayoendekeza. Yaani ile mawazo unayoendekeza katika ubongo wako yanapewa kipaumbele. Tuko pamoja eh? Na ndio maana utakuta kuna mtu anakuambia mchana, anasema mchungaji, mimi siwezi kula bila Coca-Cola. Yaani lazima Coca-Cola ya baridi nipate ile chakula. Sio kweli kwamba lazima ale na Coca-Cola, ni kwamba kwenye mawazo yake alishaji program Coca-Cola. Chakula, Coca-Cola. Kwa hiyo ikifika wakati wa chakula ataoda nini? Lakini sio uhalisia wa kweli. Angeweza kula chakula na maji. Ni kwamba akili yake kila wakati akifikiria chakula anafikiria Coca-Cola. Kwa hiyo wanasema hiyo ngoja niseme hivi, synaptic pruning ni kwamba kile kitu ambacho unakiwaza sana ubongo ndo unakiweka mbele kwenye mafaili pale. Yaani ndo unakuwa faili la kwanza. Kwa hiyo ukifikiria tu kinakuja nini? Kile ambacho umekiendekeza kufikiria. Na unasema ubongo unalishaga hayo mawazo. Kwa hiyo ile mawazo ndo ya afya. Sasa see how dangerous that is. Kwa hiyo unapokuwa na mawazo ambayo yako kinyume na Mungu, na ndio mawazo unaendekeza, hayo ndio yatalishwa zaidi na hayo ndio utakuwa unayawaza zaidi. Na kumbuka mawazo yanazaa nini? Asante sana mtumishi wa Bwana. Mawazo yanazaa tabia. Na ndio maana Paulo ameita ngome. Ngome ni kitu ambacho kimezungushiwa, sio ukuta huu tunaojua sisi. Ngome ni kama zile tunasema miji ya zamani ambayo ilikuwa ikiwekewa ukuta hauwezi kuingia. Paulo anaita stronghold. Ukisoma kitabu cha Yoshua mlango wa 6 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya Waisraeli, hapana mtu aliyetoka wala mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake nao. Oh, I'm sorry, hii ni ya Kiingereza. Kiingereza nasema Jericho shut up inside and outside because of the people of Israel. None went out and none came in. Huu ni mfano halisi wa mawazo ya mwanadamu. Unasema mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa. Hakuna kilichoingia na hakuna kilichotoka. Mawazo yetu au ngome ya mawazo, maana yake kuna wakati inakuwa imefungwa kiasi kwamba hakuna neno la Mungu linaloingia, na yale mawazo ambayo yako kinyume na Mungu nayo yanagoma kutoka, kwa sababu hatujakubali kuingia kwenye process ya kumkabidhi Mungu mawazo yetu. Now, kuna vitu ambavyo mara nyingi sana tunavifanya au kuna vitu ambavyo vinatutokea kwenye maisha yetu, tuna react kimwili badala ya kureact kiroho. Kuna kitu kinaitwa reflex. Nikisema reflex, maana yake kidogo ni ngumu kwa Kiswahili. Reflex ni kama reaction. Nathan, njoo mara moja. Sasa sijui, sitaki kumwambia anachokifanya. Hopefully atafanya ambacho nataka afanye. Simama hapo ulipo. Hopefully atafanya. Sasa usikiweka kawaida. Ehe. Ili ni jaribio. Kwa hiyo akishindwa inabidi nimwambie cha kufanya. That's reflex. Na sikumwambia hiyo ni nini? Ni reflex. Kwa hiyo nimefanya hivi, amefanyaje? Ah, sasa hujaepa tena. Si umeona eh? Ameepa. Mara nyingine angeweza kupangua. Si umeona? That's reflex. So kuna wakati sisi kwenye maisha, that's how we react. Ni kama vile unakuta umekaa anakuja inzi, upesi tu, uambiwi. Yani hiyo tunaita reflex. Ni kama sasa tutasemaje Kiswahili sijui. Ni kama kujihami fulani hivi. Kwa kuna wakati sisi Wakristo tunaishi kwa kujihami. Vitu vikitokea tunajihami and then tunaachia hapo hapo. Katika jina la Yesu, toka toka toka. Imeisha hiyo. Alafu unaendelea na maisha yako. Ile pattern of thought bado iko pale pale. Kitu kinatokea katika jina la Yesu, unajihami. Lakini pattern of thought iko pale pale. Hatujadili nayo. Kwa sababu iliingia katika mfululizo, inabidi itoke hivyo hivyo katika. Asante sana, ubarikiwe. Na ndio maana sasa ukisoma kitabu cha Yoshua mlango wote wa 6, Mungu anawaambia wachukue makuhani na wanamuziki na wanatarumbeta na sanduku la agano, wakazunguke Yeriko mara moja katika siku ya kwanza, mara moja katika siku ya pili. Lakini sio hivyo tu, wanapozunguka walitakiwa wapige matarumbeta, walitakiwa wapige sauti. Yaani walikuwa wazunguki kimya kimya. Mji kumbuka umefungwa, Biblia inasema kabisa. Wakazunguka mara ya kwanza kwa kupiga tarumbeta, kwa kupiga sauti kelele, kwa mziki na lile sanduku la agano ambalo linawakilisha uwepo wa Mungu likizunguka Yeriko mara ya kwanza. Siku ya pili hamna kinachotokea. Siku ya tatu hakuna kinachotokea. Siku ya nne wanafanya hivyo, hakuna kinachotokea. Siku ya tano hakuna kinachotokea. Ngome haianguki kwa siku moja. Ngome haiangushi kwa siku moja. Inachukua siku na uvumilivu, siku na uvumilivu, siku na uvumilivu. Inafika siku ya saba, wanazunguka mara saba. Katika siku ya saba. Mungu alikuwa akifanya kitu gani? Nimekuambia kuhusu mfumo wetu wa kufikiri ambao unatoa reward kwa mawazo yanayofikiriwa mara kwa mara. It's a pattern, ni mfululizo. Mungu alikuwa akiriwaya mawazo yao yarudi kama mwanzo katika kumwamini. Kama walivyoanza vizuri na wakaharibu baada ya kuvuka bahari ya Shamu, Mungu alikuwa akiriwaya mawazo yao sasa ili warudi kumtegemea yeye. Wakazunguka mara ya kwanza kimya, hakuna kitu. Na wakaona kabisa hizi sio nguvu zetu. Mara ya pili hakuna kitu. Wakaona kabisa si nguvu, na hawatumii silaha yoyote. Vita vyetu si vya damu na nyama. Mpaka siku ya saba Tunaona silaha za Mungu zinafanya kazi. Mawazo yetu, vitu vyetu ambavyo tunafikiri ni vya kwetu, au mimi ndivyo nilivyo, au kule niliko ndo tuko hivyo. Kuna vitu vingine tunasema ni maeneo yetu, au tunaweza kusema watu fulani. Tumesha kusikia hicho kitu, si ndio? Rafiki yako anakuambia mimi naolewa na mtu wa fulani, ngoja nijitaje mimi kabila langu nitalitaja. Rafiki yako anakuambia naolewa na Mchaga. Ah, wewe Wachaga unawajua? Unawajua Wachaga wewe? Wachaga watu wa ajabu. Afu wewe umeokoka sasa. Sijui kama unanielewa siku ya leo. Yaani kuna vitu tunaviweka katika maboksi, alafu tukiweka katika maboksi tunaamini huu ndo uhalisia. Lakini neno la Mungu linasema vita vyetu sio vya mwili. Na ili mimi na wewe tuishi maisha ya ushindi na utawala. Unajua utawala, labda nikuvunje moyo kwa upande mmoja kama ulikuwa hujui. Utawala na kumiliki. Tukisema hivyo mara nyingi Pastor Jonathan nafikiria ni pesa. Pesa, si ndio? Kutawala, tunataka tumiliki, tunataka kazi nzuri, tunataka influence, na ni kitu kizuri. Tunaomba Mungu atupe influence katika nchi yetu Tanzania. Yaani kwani Wakristo sio tuna influence? Watu wa Mungu tuwe na influence katika jina la Yesu. Na upokee neema kuwa na influence katika jina la Yesu Kristo. Sio kitu kibaya kabisa. Lakini sasa utawala uanzii tu kwenye pesa na umaarufu na influence. Utawala unaanzia kwenye mahusiano. Hauwezi kufanya chochote bila mahusiano. Kazi, mahusiano. Biashara, mahusiano. Network, mahusiano. And then tukienda kwenye mahusiano, mahusiano. Hakuna kitu tutakifanya bila mahusiano. Utawala hauishii tu kwenye kumiliki vile tunavyoviona. Utawala unaanza kwanza kwenye kumiliki emotions. Vile vitu ambavyo shetani alitudanganya. Nishakutoa mfano wangu mimi binafsi. Mimi kuna wakati nilikubali kabisa uongo kwamba mimi ni mtu wa aibu na siwezi kusimama mbele ya watu. Nikiwa nakumbuka kuna wakati nililazimishwa kusimama mbele za watu nikiwa mdogo. It wasn't a good day. Lakini kuna wakati niliamini kwa muda mrefu sana kwamba siwezi kusimama mbele za watu, siwezi kuongea mbele za watu. Na kwa personality naweza kusema mimi wale tunaitwa introvert. Sijui kama unajua introvert. Nani anajua introvert? Introvert ni yule mtu ambaye unamwambia mwanangu twende, unampigia simu unamwambia wada alikuwa twende tukaangalia mpira Simba na Yanga, nimecancel. Introvert anafurahi. Thank you. Ni introvert. Tunapenda, yani unaweza ukakaa mwenyewe siku nzima na maisha yakawa sawa kabisa. So in my mind I was like, yeah, I'm introvert. Siwezi kusimama na kuongea mbele za watu. Na nikaamini for a long time. So the first time naambiwa wewe utaongea leo utahubiri, I was like, who? Me? Ile siku nilikubali ili niaibike, sitakudanganya. Yaani ile siku nilikuwa nimekubali leo niaibike, wasiniambie tena. Hauja kupata kitu kama hicho? Unaambiwa unafanya vibaya ili wasikuite tena, si ndio? Gideon anakuambia bwana, Roho wa Mungu ananiambia, nani nimtaje hapa kuimba? Gift utaongoza praise and worship next week. Gift anaambia hamna shida, nitaimba. Lakini Gift anajua kabisa nitavuruga ili wasiniite. Nikasimama kuongea. Hadithi ikaishia hapo na the rest is history. Mimi mwenyewe nilijua siku nimevurunda. Yaani naondoka siku kibabe kabisa, najua mwanangu leo nimeharibu. Yaani hamna mtu ataniita kokote. Naambia mchungaji, okay. Afu naitwa mchungaji. Akati hata sio mchungaji, mfanya biashara. Mchungaji, hadi leo neno limetukusa. Neno limetukusa. Sasa nisema neno lipi nimehubiri? Kwa sababu hata notes ukiniuliza zile ziko wapi sikumbuki. Nafikiri kwa peji moja tu. Lakini ni pattern ambayo nilitengeneza na mafaili niliyaweka kwenye ufahamu wangu kwamba mimi siwezi kusimama mbele za watu. Shetani anaweza kama amekwambia wewe haufai kuwa mke, au wewe haufai kuwa mme, au wewe haufai kuongoza, au wewe kuna kazi hazikustahili, au wewe kuna biashara hauziwezi. And then unaamini kwamba ndio ni kweli siwezi. Hizi wanafanyaga watu fulani, hizi biashara kubwa mchungaji. Wewe umeshawahi kumwomba Mungu ukamwambia Mungu, kuna mafaili nimeyapanga kwenye ufahamu wangu, ninaanza kuyatoa yale mafaili, ninaingiza ahadi zako. Umeniambia mimi ni kichwa, mimi si mkia.
Mimi ni mtoto wa Mungu. Alafu ubaya zaidi kuliko wote, na sisi huwa tunauchukua. Mtu anafanya kitu kibaya huwa tunasemaje? Ah, wabongo bwana. Yaani wabongo mwanangu. Sikiliza. Mimi mbongo. I'm proud to be mbongo. Lakini mimi ni mbongo mtoto wa Mungu. Mimi ni mbongo kichwa na sio mkia. Usilinganishe kwa mbongo na uduni. Yaani kwa nini ukisema kitu duni unasema mbongo? Tukisema kitu duni tunasema Mwafrika. Yaani Waafrika mwanangu, sisi tutajifunza lini? Yaani Waafrika bwana. No. Mimi ni Mwafrika lakini ni mwana wa Mungu na nitatoboa nikiwa hapa hapa Afrika. Kwa sababu sisi hatuishi kutokana na mazingira, hatufanikiwi kutokana na mazingira yetu. Yaani haijalishi mazingira gani upo mwanangu, unaweza ukatoboa hapo hapo ulipo. Kuna watu wako nje ya nchi. Mwanangu ukiwaona utasema mimi sitaki kutoka Tanzania. Utasema sitaki kutoka Tanzania kwa sababu yani unasema huyu mtu kule anafanya nini? Kwa sababu unaweza ukahamishwa kwenye mazingira ambayo unaona duni na ukafika kwenye mazingira ambayo yanaonekana ni mazuri na kule usitoboe kwa sababu ya pattern of thoughts. Zile pattern ndo zinabidi zivunjwe, sio mazingira. Yesu anamwambiaje shetani? Imeandikwa. Shetani amejaribu kila mbinu, uniabudu, mkate, nitakupa milki. Yesu akawa anamwambia imeandikwa. Pamoja na kwamba alikuwa na njaa, anamwambia imeandikwa. Lakini tunaishi kwa reflexes, tunaishi kwa kujiami, na tukiamini kabisa kwamba mazingira yanapobadilika na sisi tutatoka. Hata sasa utasikia tu, ngoja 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 bei ikishuka, mafuta yakishuka nafikiri mambo yatakuwa sawa. Mazingira yakibadilika na sisi tunafanyaje? Yaani sisi ndio kubadilisha mazingira mwanangu. Sisi ndio kubadilisha mazingira, sio mazingira yatubadilishe sisi. Pattern of thoughts. Nikawa namwangalia mzee mmoja ana miaka 83. Kuna nyumba fulani za biashara. Watu wengi sana waliomba kuzichora. Yule mzee alipewa kwa sababu ana track record kutengeneza ramani za kibabe. Mimi nakutana mwangalia yule mzee sikuamini, Jonathan Mjenzi atanielewa. Anaelezea sasa hivi ameshazeeka. Anaelezea zile ramani akiwa amekaa. Zile nyumba zitakuwaje? Ukiziangaza zile nyumba na ule mzee hawaendani kabisa. Kwa sababu nyumba zimekaa kileo, kishua, kileo. Yule mzee ana miaka 83. Sasa anawaachia watoto wake, lakini bado dunia inamfuata. Amechora ramani za kila sehemu duniani. Hakuna kampuni amechora ramani nzuri duniani kama ya kwake. Pattern of thoughts. Kuna mafaili yule mzee aliyapanga kichwani kwake. Akasema ninachokifanya hiki nitakifanya katika ubunifu na nitakifanya kwa nguvu zangu zote mpaka siku yangu ya mwisho. Na akahakikisha hicho ndo anachofanyaje, anachokiweka peke yake. Kuna vitu usikubali kuvijaza kwenye ufahamu wako. Yaani kuna vitu usikubali kuvijaza kwenye ufahamu wako. Kuna misemo ambayo tunayo sasa hizi. Kuna mtu amekutana na mwanamke asiyefaa, asema wanawake siku hizi hawafai mchungaji, wanawake wa siku hizi hadi ndoa ni ngumu, wanawake wa siku hizi hawafai. Wewe umekutana na mwanamke mmoja, lakini unasema wanawake wa siku hizi hawafanyeje? Au umekutana na mwanaume huyu mmoja, afu wanaume wa siku hizi hizi ndoa hamna kitu hizi ndoa. Unazijua ngapi na wanaume wangapi umekutana nao? Ila ni mawazo ambayo tumeyaweka na sisi tunaongea kama kila mtu, wakati neno la Mungu linasema hatupigani vita vyetu kwa jinsi ya mwili. Reflexes. Yaani ni watu wa kujiami tu wa Kristo, hatukai tukamwambia Mungu hichi ndicho ninachokihitaji, ila shida yangu ni mawazo haya. Kama Yabesi, ukamwambia Mungu unisababishie mafanikio, nisisababishe maumivu. Mwambie mwenzako sitaki kusababisha maumivu. Kwa sababu vyote tunaweza tukavipata. Unaweza ukapata biashara nzuri, kazi nzuri, unaweza ukapata scholarship uliokuwa unaitaka, then imagine ukapata ndoa uliyoitaka au mume au mke uliyempata, lakini kuna mafaili hukuyatoa kwenye ufahamu wako.
Utasababisha maumivu kwenye maisha yako. Utasababisha maumivu kwa wafanyakazi wako. Utasababisha maumivu kwa watoto wako. Utasababisha maumivu kwa jamii inayokuzunguka. Kwa sababu nimefikiri mawazo ni kitu kimoja very simple. Na shetani alichokifanya ni kama nilivyoanza mwanzo. Ndivyo nilivyo. Na kwa sababu ndivyo nilivyo inakuwa ya kwanza, ninakuwa tena sina sababu ya kudili na mzizi wa tatizo. Kwa sababu nimejiidentify na tatizo langu na nimekuwa tatizo langu. Nikirudi kwa Yabesi, nimekuwa mzalisha uchungu na nimekubaliana na hiyo lebo. Yabesi anakataa. Yabesi anakwenda kiroho. Anasema, Biblia anasema Yabesi akamlilia Mungu, akamwambia mambo manne. Naomba niyarudie hayo mambo ninapomaliza mara moja. Akamwambia Mungu, laiti ungenibariki kweli kweli na kupanua mipaka yangu. Kawaida tungeweza kumaliza hapo, lakini anasema mkono wako au uwepo wako, come on somebody, na uwe pamoja nami. Alafu anasema uniepushe na uovu ili nisudhurike. Tafsiri nyingine inasema ili nisisababishe maumivu. Alafu neno la Mungu linasemaje? Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Neno la Mungu liko wazi kwenye vitu vingi sana. Ukisoma Yoshua yote mlango wa 6, ukifika mlango wa 6 mstari wa 15 na 16, tunaona ukuta wa Yeriko unaanguka siku ya 7 kwa sababu ya utii, sema utii wa maagizo ya Mungu. Sasa kuna wakati Mungu atatumia njia au niseme formula ambazo zinaonekana ni za kijinga sana. Anasemaje kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 27? Anasema bali Mungu alivichagua au aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Maelekezo ya Mungu saa nyingine haya make sense. Sometimes. Haya make sense, hayasisimui. Hayana ile amsha amsha. Na ukifikiria sana logic wise unaweza kusema kwa nini nifanye hivi? Lakini it's the word of God. Na Mungu yeye ndo alituumba na anajua jinsi gani tunawaza. Na anajua ugumu wa kujifunza. Unasema unlearn, tunasemaje Esther? Ku unlearn. Nimesahau neno lake. Kujifunzua unasema, si ndio? Nini? To unlearn. Kuna neno nakumbuka la Kiswahili lakini nimelisahau. Ku unlearn ni kama kubatilisha ulichojifunza. Ni kitu kigumu sana. Sana sana sana. Kubatilisha kitu ambacho tayari kimezoeleka kwenye ufahamu wako sio kitu kirahisi. Lakini ni kitu ambacho ni lazima tukifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu ambacho ni lazima tukifanye. Kwa sababu kwa kadiri Mungu atavyokupatia opportunity, ndivyo upinzani unazidi kuongezeka. Ouch. Kwa kadiri Mungu anavyozidi kukupatia nini? Sasa hivi watu hawataki kusema. Tumeongea kuhusu Yabesi, Mungu nibariki watu. Sasa hivi naona kila mtu amenyamaza. Yabesi amesema Mungu ambariki.
Mungu amuongezee imani. Mkono wa Mungu uwe naye. Tutasoma andiko la mwisho. Kwa kadiri Mungu anavyokubariki na kufungua milango yako, ndivyo maadui watakavyoongezeka. Neno la Mungu linasema katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 9, linasema kwa maana mlango mkubwa, sema mlango mkubwa, umefunguliwa kwangu kufanya kazi yenye matunda, na huko kuna maadui wengi wanaonipinga. Lakini ninataka usiwe na wasiwasi. Sijalisoma hilo andiko kukutia wasiwasi. Ni kukusogeza umkaribie Mungu na kumtegemea Mungu ili Mungu atokee katika maisha yako. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia wala msifuatishe kanuni ya dunia, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Wala msifuate. Unaona neno la Mungu linasema wala msifanyeje? Kwa maana yake kuna kufanya maamuzi kwenda kinyume na kile kilicho kawaida, kile ambacho kiko rahisi kuingia kwenye mawazo yetu. Kuna vitu virahisi kwenda kwenye mawazo ya kila mmoja wetu. Nitakuwa mkweli na wewe. Kitu kigumu nitakwambia, kwa mfano msamaha, kitu kigumu kwa kila mwanadamu. Kuna mwanadamu utamwambia kusamehe ni kitu kirahisi, ni kitu kigumu, si ndio? Kitu kigumu, si ndio? Ila kitu kirahisi ni nini? Kulipiza. Unaona anavyoenda upesi, eh? Kwa sababu sengine nasema you deserve it kwa sababu umeniumiza. Lakini Paulo anasema hata kama umeumia hatuendi kwa jinsi ya mwili. Do you see how it goes? Kwa hiyo it looks simple, lakini ni kitu ambacho lazima umtegemee Mungu. Kila hatua unayochukua lazima umweke Mungu. Kwamba Mungu, ninajua hali yangu sasa hivi ni ngumu kusamehe, ni ngumu kukupendeza, ni ngumu kutoa, ni ngumu kuwaleta watu kwa Yesu, ni ngumu, lakini Mungu ninaomba uniwezeshe. Hakuna kitu kirahisi tunapomsogelea Mungu. Hata kutoa sio kitu kirahisi. Unaangalia bili zako za kulipa, una hela kulipa kwa mwezi, una hela kufanya hivi, kuna bili za watoto, kuna hiki, afu unaangalia fungu la kumi, unaona hii nitatoa mwezi ujao. Unafika mwezi ujao unaangalia kuna mambo mengine mengi, nitatoa mwezi unaofuata. Yaani kila kitu ambacho tunakifanya kwa Mungu ni kitu ambacho kinatudai imani ya kuamini kabisa kwamba huyu Mungu tunayemwamini hutoa thawabu, anasema kwenye Waebrania, kwa wanao mtafuta. Siku zote usisahau hicho kitu. Tunapomtafuta Mungu yeye hutoa thawabu. Yaani kuna faida kumtafuta Mungu. Hata siku moja huwezi kumtafuta Mungu ukakosa. Hauwezi kumtafuta Mungu akakuacha njiani. Anasema sitawaacha, nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Katika jambo lililo gumu, na mimi ukiniuliza nitakwambia kweli, kitu kigumu katika maisha ya mwanadamu ni kudhibiti mawazo yake. One of the most difficult thing, lakini wengi hatutakubali. Sababu na control mawazo yako, sababu na control mawazo yako. Sio kweli. Kwa sababu mawazo huyaoni. Naweza nikacontrol nachokula, lakini ngumu control mawazo yangu. Naweza nikasema leo mimi sinywi soda. Leta soda hata 100. Sinaziona zile pale. Sishiki soda. Mawazo ushawahi kuyashika? Yanakuja sasa hapo kuyapangua ni lazima uweke kitu kingine. Simpendi Nathan, inabidi niweke wazo gani? Katika jina la Baba, Nathan ni mtoto wa Mungu. Inabidi nianzie hapo kwanza. Lakini akilini nilikuwa nasema mwanangu yule jamaa yani. So you have to put something else. Narudi nilikoanzia. Una 2.5 million gigabytes. Think about it. Yaani maana yangu nataka nikuonyeshe kwamba waya za ubongo wa mwanadamu ni kubwa kuliko tunavyofikiri. Ni kitu ambacho mimi na wewe hatuwezi kukibeba wenyewe. Mawazo yetu ni kitu ambacho hatuwezi tukakiendesha wenyewe. Mawazo yetu ni kitu ambacho hatuwezi tukakipanga tukasema nimeamua na nimebuni na nitaweza kuyapanga ya mawazo bila uwezo wa Mungu. Haiwezekani. Na ndio maana sasa siku ya leo nitaka tuanze umiliki na utawala, kujua jinsi gani tunaweza tukamkabidhi Mungu mawazo yetu, ili tuwe Wakristo Ambao tunaweza tukatembea katika utawala na umiliki, ni lazima mawazo yetu yakabidhiwe kwa Mungu aliye hai kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku. Napomaliza kwa mara ya mwisho, Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 14 mpaka 15, neno la Mungu linasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu anasema, alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Ngome haijitangazi inapokuja kwa mwanadamu. Yaani ile ngome na mawazo yanayokwenda kinyume na neno la Mungu huwa hayatangazi. Shetani hakutangazia hata siku moja kwamba ninakuja kwako. Na ndio maana kitu ambacho shetani amefanikiwa kukifanya ni kuonyesha wanadamu kwamba hayupo, haexist, sio wa kweli. Na mapepo yamekuwa decorated in a very different ways. Tunayaona katika entertainment, katika vitu vingi sana. Lakini neno la Mungu linatuambia kila mmoja hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, lakini hiyo tamaa inaanzia wapi? Nataka nisome andiko ili tujue kitu ambacho inabidi tukifanya tunapomaliza siku ya leo, kumwomba Mungu atusaidie. Inaanzia kwenye mawazo yetu. Mara nyingine tunaposhindwa kumpendeza Mungu haitokei ghafla. Inatokea kwa sababu kuna vitu tulivilea kwenye mawazo yetu, tukaviacha vikae, tukaviacha vikue, tukaviacha vyote mizizi. And then yale mawazo yanakuwa matendo. Kwa sababu mawazo yalikuwa hayampendezi Mungu, then matendo yanakuwa hayampendezi Mungu. Unaposimama siku ya leo pale ulipo, nitaomba pamoja na wewe, lakini pia ningependa wewe binafsi ujiombee mwenyewe, kumwambia kwamba Mungu, ninakuhitaji. Yaani kibinafsi mimi mwenyewe ninamhitaji Mungu katika hili eneo. Paulo anasema sijui nifanyalo. Kiingereza anasema hivi, I do not really understand myself. Tafsiri nyingine anasema for I do not understand my own action. Kwa sababu nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Ninakusihi siku ya leo pale ulipo, kila mmoja kwa jinsi yake, wote pamoja kila mtu ana kitu katika ufahamu wake ambacho labda umekiacha bila kukikabidhi mikononi mwa Mungu, au labda unapambana nacho, labda ni struggle, unasema Mungu, ninajaribu kuyawaza yaliyo mema, ninajaribu kuomba na kusema ahadi zako, lakini inakuwa ngumu. Nataka nikutie moyo siku ya leo. Biblia inasema Yabesi alimlilia Mungu. Nataka umlilie Mungu kwa maneno machache mchana wa leo. Ukamwambie Mungu, na kukabidhi mawazo yangu, na kukabidhi fikra zangu. Ninakuja kinyume na kila ngome iliyojiinua katika ufahamu wangu. Tutakwenda kuomba. Wewe utakwenda kumwomba Mungu pia, ili Mungu akakupe uwezo kila siku wa kuyawaza yale